Crazy Rocket now available on PMBet.
Ukiacha Christian Bella kufanya kazi na bendi, lakini pia unafanyaga kazi zako peke yako kama solo artist. Umeshaamua au umeshafikiria kubadilika? Kwa sababu naona sasa hivi upepo wasanii wanafanya muziki wa mapiano. Bella ameshafikiria labda naye kudondoka na amapiano na
Sasa mpaka leo amapiano imetukalia si miaka miwili. Bado tuendelee tena na mimi niwaze amapiano. Sinaona kama nimechelewa, nitakuwa nasema he tangu kitambo, kwa sababu wasanii bado wana stock za mapiano. Wasanii wapya, wasanii wakubwa bado wanatengeneza mapiano. So mi sidhani au sijui kama bado sina uhakika kwa sababu sija record bado mapiano. Sijui kama nitakuja na nitaleta mapiano, lakini wanaofanya wafanye tu. Hatuwezi sisi wote tukanganie kitu kimoja, sisi wote tukanganie kitu kimoja. Yeah.
Nimeona kwenye Instagram account yako umefanya kazi ya Yanga Yanga kiboko yao, lakini pia nikasoma caption pale kidesign kama unaomba mashabiki zako waipeleke ngoma ikakae namba 1 na vitu kama hivyo. Trending ina nafasi kubwa sana kwa wasanii wa Bongo.
Trending inaonyesha watu wanakuangalia. Watu wameangalia kitu chako. Lakini unaweza kuwa pia kuna trending pia ngoma yako sio kali vile vile, labda mashabiki wanakuangalia. Unaweza kuwa kuna trending pia ngoma yako haifanyi vizuri, lakini kwa sababu una fan base watu lazima wakuangalie, lakini ngoma sio kubwa. Au ngoma sio hit ambayo imehit ile watu hivi. Yeah. Ukiangalia hit za sasa hivi na hit za zamani ni tofauti. Hit za sasa hivi imekuwa ile, yani si, ile hit sitaki nataka. Yani sitaki nataka. Afu inakuwa na makelele mwingi. Zamani unajua ilikuwa hamna makelele, eh? Watu wa mahit zote zamani ilikuwa haina makelele. Ngoma inatoka tunasikia hiyo imeenda. Ngoma zilikuwa zinaenda bila mfujo, bila makelele. Kwa hiyo ni msimu tu, yani msimu inatofautiana. Yeah.
Ulivyoandika vile kuna comment moja nilienda nikaisoma, inasema kuwa Bella unaweza kweli ukamtoa Diamond namba 1 pale na nini. Comment kama hizi labda huwa zinakunani kwa namna moja.
Mi baba, mi mtu mzima kwenye game bro. Mi nimehit tangu 2005 na mpaka leo hii nipo. Unajua kuna wasanii wengine walikuwa zamani, leo hawawezi kupata hata show moja. Wa generation yangu yani hawana hata show. Mimi nipo kwenye top 3 ya wasanii requested kwenye mashow Tanzania hii. Unaona mimi si panic, huwezi kuniona mimi nahangaika hangaika kwenye media. Nafikiri wewe mwenyewe ni mara ya kwanza unifanyie interview. Mimi sihangaiki kwenye ma media hii, no. Nime relax, niko vizuri. Comment yoyote ile, sisi tumeanza kuhit kipindi internet hamna. Ilikuwa hamna internet bro. Sisi tulikuwa tumehit kipindi magazeti za kiu, risasi. Unaelewa? So tunajua mambo ya udaku, tunajua nini kipindi kile. Sasa experience ambayo ninao, sidhani kama kuna comment ambayo inaweza kanivunja moyo. Never. Shapigwa mishale mingi sana yani. Kwa sababu kuna kupambana maisha kuna kuwa na changamoto za watakupiga vita, watakusifia, lazima utegemee zote. Kuna kupigwa, utapigwa vita, utasifiwa, kuna fitina za hivyo, watakukwamisha mipango. Kwa hiyo sisi tutazipata zote hizi. Kwa hiyo kwa leo, kwa maisha leo, sidhani kama kuna comment inaweza kani nani. Mimi ninatoa tu challenge, nachangamsha tu mashabiki kwamba bwana, kwa sababu ngoma ya Yanga imetoka, sio rahisi ikae kwenye top 10 ya trending. Kwa rahisi nimetoa tu imekuja paka kwenye top 10, sio rahisi. Umeelewa? Kwa hiyo nikasifia mashabiki kwamba tuipeleke, na sikuwa na lengo labda tumtoe mtu fulani kwenye namba moja. Yeah, sipo kabisa huko.
Wewe ni mwandishi mzuri sana, mimi nikifuatilia kile ambacho unakifanya, lakini pia napenda kile ambacho umekuwa ukideliver kwa Watanzania. Nakumbuka miaka kadhaa nyuma uliwahi kufanya cover au remix ya ngoma ya Diamond, nikimuona kama sijakosea sana. Lakini pia nimeona juzi kati watu wakisema kuwa mshikaji ameishiwa uandishi na vitu kama hivyo. Kama mtu ambaye uliwahi kufanya remix ya kile ambacho alikifanya na ukakipenda, kukutana na hizo comment kwamba Diamond ameshuka kiuandishi au utunzi, what do you see? What is your comment?
Wana nataka niseme hii remix kufanya kwamba mimi ndo naamua. Ilikuwa project za Ruge. Nilikuwa narudia Ukimwona, narudia Uwaligani, narudia Awena ya Kasim Ganga. Ilikuwa Ruge alikuwa mtundu mtundu sana. Kipindi kile Diamond anarekodi Ukimwona, tulikuwa na Tuji Thomas pale. Kwa sisi wote tulikuwa tunashinda THT pale mipango, tunakuja kwa Boss Ruge anatupangia pangia maplan, anatupa si mipango, njia za kupita, faneni hivi.
Tunamkosa sana yule jamaa kwenye industry. Ndio maana mimi vitu vimekuwa ovyo ovyo. Yule jamaa alikuwa anatupanga vizuri sana. Alikuwa na mchango mkubwa sana kwa wasanii. Alikuwa anajua alikuwa ili abagui yani. Kila mtu na nafasi yake, anakaa anaongea nawe kama mshikaji. Sisi wote tulikuwa tunashinda pale, kila mtu na wakati yake, anakaa, anakuja studio pale, fanya hivi, anatoa wazo yani. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kwa faida yako. Ndio maana ilikuwa kila mwaka jamaa alikuwa anatupigisha mashow makubwa yani. Lazima kuandalie show ambayo inaku upgrade. Lazima atengeneze mazingira kutengenezea show ambayo inakupeleka yani uonekane msanii mkubwa. Sisi wote ambao tulikaa naye ametufanyia hivi. Yani msanii wote ambao kuanzia 2005 tuseme tu yani wamepata mchango kubwa sana kupitia jamaa. Ile project okay, nikija kwenye swali lako kwenye kushuka uandishi ni upepo, kuna msimu na msimu, unaelewa? Sasa hivi mtu anaangalia vitu ambavyo vitampeleka mbele na aina muziki ambao anaona kabisa sasa hii itampeleka mbele. Na ukiangalia muziki ambao tunaangalia sasa hivi ya mapiano, sio muziki ya uoneshe ufundi kwenye uimbaji. Lazima uje simple tu, utafute vitikio, vitu fulani ambao watu wataishika haraka haraka. Amna ile mshulo hii kama si nini eti Mungu aliumba dunia mapenzi ile maana ni hamna. Hamna zile makuumiza kichwa michoro yani. Maybe watu wanaweza kaona kama uandishi na shuka, lakini ni aina muziki ile. Hamna kukomesha kule, huwezi kukomesha kule, unapita simple. Kwa lazima watu waelewe kwamba watu wana uandishi sio kwamba imeshuka. Mimi upande wangu nimtetee kidogo. Mimi ninachokielewa ni kwamba huu muziki ambao analetea watu sasa hivi ni muziki ambao yeye anaamini itampeleka mbele. Na aina ya muziki sio aina muziki ya kujiumiza maana ya uandishi ya kukomesha yani. Kwa hiyo kuna mistari simple, yani ana njia simple simple tu. Ndio maybe watu wanaona kama. Alafu pia umeona sasa hivi muziki inabadilika. Ni love sasa hivi watu wanalazimisha kupush kwa nguvu kuonyesha watu kwamba hey, nimetoa ngoma. Tofauti na nyuma. Nyuma ilikuwa watu watumii nguvu. Unatoa ngoma unasikia tu kisha asubuhi imehit yani everywhere. Na hit za zamani na hit za sasa hivi ni tofauti. Hit za zamani ni kubwa kuliko, alafu ilikuwa tutumii nguvu. Hit sasa hivi ni kwa kumbe kulazimisha watu kama ngoma ni hit. Umeelewa? Ni upepo, msimu. Kwa hiyo kuna msimu yani. Kwa hiyo tupambane na msimu tuone msimu ujao itakuwaje. Yeah.
Sawa, kumalizia kwa Watanzania.
Yeah, namalizia kwamba Christian Bella Obama CBO, unaweza kupitia page zangu zote ya Christian Bella, utakuwa unapata information about Christian Bella. Namna naachia mangoma, namna nafanya mashow zangu, program zangu. Yeah, hivyo napenda.
Thank you man.
Thank you bro.